Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia na kuitazama chaneli yako pendwa sana ya habari za kimichezo pamoja na entertainment, chaneli yako ya Dar Town TV. My name is Big Boy Joe, all the way up kutoka Mbezi Stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, karibu sana kusubscribe YouTube channel yetu, kwani habari zile za michezo moto moto, breaking news zote tunakusogezea kupitia kifaa kile unachokitumia kuitazama Dar Town TV. Na cha msingi cha kufanya kikubwa zaidi ni kusubscribe ili kusogea kuwa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Na miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo jioni leo ni kuhusiana pia na kikosi cha Simba ambacho kimerejea rasmi kutoka katika kambi kule nchini Misri katika jiji la Ismailia. Iko wazi klabu ya Simba ilisafiri nchini Tanzania takribani wiki 2 ama 3 zilizopita kuelekea kule Ismailia ambapo iliweka kambi ya pre-season na imecheza takribani jumla ya gemu 3 wakifanikiwa kupata ushindi katika gemu 2 na kupoteza gemu 1. Kocha mkuu wa Simba Zoran alikiri wazi kabisa pamoja na mechi hizo za pre-season, maeneo ambayo yalikuwa kwake ameona yana changamoto sana sana ilikuwa ni idara ya midfield, ambayo pia Simba walitangaza wazi kupitia siku yao ambayo walitangaza kama ni siku ya ufunguzi wa tamasha lao kubwa ambalo hulifanya karibia kila mwaka la Simba Day, ambalo msimu huu lilizinduliwa rasmi pale Mbagala Zakhem chini ya CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Si hivyo tu, Zoran alihitaji viungo wapya wabunifu. Inafahamika wakina Tadeo Lwanga wameshafungashiwa vilago vyao kwa kile kinachojulikanika kwamba Simba wameamua kusafisha kikosi kwa ajili ya kurejesha heshima yao ambayo msimu uliopita waliondoka na kombe la Mapinduzi tu, huku mataji matatu yakichukuliwa na mahasimu yao Dar es Salaam Young African. So klabu ya Simba imerejea leo, lakini story kubwa pia ilikuwa ni kuhusiana na kiungo Mzambia Clatous Chota Chama The Brainer, ile staili yake ya kunyoa. Unakumbuka bwana Chama ameshuka amenyoa upara, na waandishi wengi walitaka kufahamu pia kwa nini Clatous Chota Chama The Brainer amenyoa upara. Chama pia hakusita kulizungumzia hilo swala, bali alijibu kama ifuatavyo: amekuja na staili mpya, kwani watu walimuita babu na sasa ameamua kuja kuwa prove wrong kwamba Clatous Chota Chama Triple C amerudi. No doubt washabiki wa klabu ya Simba wanafahamu kile alichokifanya Clatous Chota Chama kwenye klabu yao takribani misimu mitatu mfululizo. Hakuna mwenye mashaka juu ya kiwango chake, japo watu wengine wamesema alipotoka Berkane kama ameshuka, lakini Clatous Chota Chama The Brainer amekiri wazi, anasema ngoja msimu uanze. Ebane, wenyewe wakuishia hapo tu, wakapiga kijembe kwa wapinzani wao klabu ya Yanga kudai wao wameweka kambi yao Kimbiji na pesa yote wameimalizia kwa Aziz Ki. Hayo ni masiara tu ya watani wa jadi, na nikwambie tu mpenzi mtazamaji, cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa kile kifaa unachoweza kukitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi hapa. Unaweza ukawa na smartphone, iPod, kwa kifaa chochote kile. Make sure tu mtu wangu una subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo. Naitwa Big Boy Joe, see you and bye bye.